Tunamwona Mheshimiwa Rais basi amefungua
Rais William Ruto hii leo amekuwa katika kaunti ya Nyandarua kuzindua baadhi ya miradi ya serikali kuu.
ile barabara, ndio hiyo sasa.
Akizungumza katika eneo la Oljorok baada ya kuzindua mradi wa ujenzi wa barabara ya Boiman kuelekea Mumbi, Rais amesisitiza kuwa tatizo kuu linalolemaza uchumi wa nchi ni ufisadi.
Because if you are collecting, if for every 10 shillings you collect, 7 shillings unaenda kulipa madeni, there is a problem, isn't it? Yes, because then you are left with 3 shillings. Kulipa mshahara, kulipa counties, kuendesha, kufanya maendeleo, sijui utafanya namna gani, 3 shillings. My intention is that we should bring it, we should flip it. We should be using 3 shillings to pay debt and 7 shillings to kuendesha Kenya.
Pia ameahidi kutenga fedha zaidi katika bajeti kwa ajili ya wafugaji wa ng'ombe wa maziwa kupata fidia bora.
Nimeambia watu wa KCC kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 bei ya maziwa ni shilingi 50 lita moja, si ndio?
Naye naibu rais Rigathi Gachagua amesema rais anasikiza kilio cha Wakenya na karibuni kutakuwa na mabadiliko.
But I'm very encouraged that Mwai Kibaki started the same way. When he came in 2002, he found an economy that was in ruins. He introduced VAT, he introduced other economic measures. There was a lot of noise, there were a lot of headlines. He pushed on. By the time he retired in 2013, everybody said Mwai Kibaki was the best president for this country. President William Ruto is on the same trajectory. And Your Excellency, we want to encourage you. We want to encourage you that you are on the right path.
Alipozindua mradi wa maji na maji taka eneo la Ol Kalou, rais aliwahakikishia wakazi kuwa mradi wa nyumba za bei nafuu utawafaidi Wakenya wote.
Bado maji ambayo tunapata hapa, hii treatment works inaweza kufanya kutreat maji kuliko ile iko hapa sasa. So tumekubaliana na hawa viongozi tutarudi tena kutafuta intake ingine.
Robi Omondi, K24.